Shida yao kubwa ni kuvunja muungano. Shida yao kubwa kuiona Zanzibar inateseka.
Kama ndio kwanza unatembelea channel yetu, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mwana familia yetu. Hii leo nimekusogezea story kutoka hapa mjini Zanzibar, ambapo katibu wa kamati maalum idara ya siasa, itikadi, uenezi na mafunzo Zanzibar, Comrade Hamis Mbeto Hamis amesema amekuwa akishangazwa na hoja zinazotolewa na ACT Wazalendo kuhusiana na masuala ya kimuungano. Mbeto amesema hoja hizo ambazo ACT Wazalendo ambazo wamekuwa wakizitoa kuhusiana na jambo la kimuungano hazina ukweli wowote na badala yake zimejaa upotoshaji. Huku Mbeto ameeleza baadhi ya nchi ambazo zimepata nafasi ya kuendelea wakiwa ndani ya muungano na nchi nyingine, na amesema muungano sio kikwazo kinachosababisha nchi fulani ishindwe kupata maendeleo.
Nilisema hapa, hawa bwana hawana ajenda, wanasema mamlaka kamili. Kwanza nikwambie, Zanzibar imepata mamlaka kamili 64. 64 Zanzibar tulifanya mapinduzi, na baada ya 64 kufanya mapinduzi Aprili tukafanya muungano. Sawa, tarehe 26 mwezi wa 4 tukafanya muungano. Kwa maana hiyo Zanzibar imekuwa na mamlaka kamili tangu 64 mpaka leo. Na ndio maana Zanzibar ina rais wake, ina baraza la wawakilishi, ina mahakama yake. Zanzibar ina fursa ya kukopa ndani na nje. Kwa mfano, moja advantage ya Zanzibar, tunaweza kukopa kwenye taasisi za fedha za ndani, lakini pia tunakopa kupitia taasisi za nje. Kwa mfano, leo tunajenga uwanja wa Pemba ule mfikiwa kule. Tunajenga uwanja wa ndege wa Pemba. Uwanja wa ndege wa Pemba ule tumepata mkopo kutoka Uingereza. Tumepata kutoka Europe. Bei gani? Tumepata euro milioni 174. Pesa ambazo zinaenda kutusababishia kujenga barabara ya Chake mkoani, itakuwa na njia 4. Tunajenga airport ya Pemba, lakini tunajenga barabara Tunguu Makunduchi Kizimkazi, lakini tunajenga barabara Kisauni Fumba. Huo ni mafaida kubwa ya kuweko kwenye muungano. Kwa maana tunapata sisi times 2. Na ndio maana Zanzibar ikiwa na mahitaji yake inapitisha kwenye sovereignty state. Sisi tulikubaliana 64 kwamba sovereignty ya Tanganyika na sovereignty ya Zanzibar tuziondoshe, tuwe na sovereignty moja. Zanzibar inapokuwa na mahitaji yake kupitia miradi yake ya maendeleo ya ndani huwa tunakopa, lakini fedha nyingine, nikupeni mfano, tunajenga bandari ya Wete. Bandari ya Wete tumepata fedha kutoka Korea. Mama Samia kwenye ziara yake ya North Korea, Sofahamu, tukapata South Korea, tukapata mkopo ambapo tunajenga bandari ya Wete. Sasa sijui hawa watu wanataka mamlaka kamili gani, lakini leo mmewahi kusema kwamba issue kama kuwa na kiti Umoja wa Mataifa, mbona kuna nchi nyingi tu zina uchumi mzuri na matajiri na wako kama sie. Kwa mfano, na wewe leo nakutajia, tuna nchi kama Taiwan, iko China, ina uchumi mzuri, ina nguvu za kijeshi. Tuna nchi kama Hong Kong, ipo kule China, hata kwenda kwake unakwenda kwa visa, ina uchumi mzuri lakini haina kitu Umoja wa Mataifa. Lakini kuna nchi ndani ya Uingereza waliotutawala, Scotland. Usikii kuna kiti cha Scotland kwenye Umoja wa Mataifa. Lakini ukiacha hapo, kuna nchi ya EAU, Sofahamu, Emirate Arabic, Sofahamu, Umoja wa nchi za wa Kiarabu. Kuna Ras Al Khaimah pale, kuna Abu Dhabi, kuna Dubai yenyewe na nchi nyingine chungu mzima. Kwa maana hiyo hujawahi kusikia umoja ule wa nchi za Kiarabu ziko kama nchi 7 pale. Sababu wanalalamika vitu hivyo, wana uchumi mzuri, wanaendelea vizuri. Kwa maana hiyo hayo mamlaka kamili yao yepi? Na ndio maana nasema Zanzibar imeendelea mwanzo kuliko Tanzania bara ndani ya muungano. Mzee Karume hapa kaleta TV ya rangi hapa ndani ya muungano. Mzee Karume kaanza kujenga majumba michezani, barabara ndani ya muungano. Mzee Karume kajenga viwanja vya amani, kajenga miundombinu yote ndani ya muungano. Hata Hussein Mwinyi sasa hivi yote anayofanya ndani ya muungano, kitu gani kilichomzuia?
Kwa maana yake nataka kusema kwamba muungano sio tatizo, wala hayo mamlaka kamili wanaosema wao. Mbona Zanzibar imeyapata tangu 64? Warifaa wapitie. Kwa maana tunataka kusema swala lako kwamba mamlaka kamili hayana hoja ya msingi kabisa katika mustakabali wa taifa. Hao bwana, shida yao kubwa ni kuvunja muungano, shida yao kubwa kuiona Zanzibar inateseka. Sasa hivi wanashindwa kufanya hivyo kwa sababu ukiigusa Zanzibar ni sawa sawa umeigusa Tabora, umeigusa Arusha na eneo lingine. Kwa maana hiyo tumeungana kwa kuhakikisha tuna muungano wa kidugu, wa kiulinzi na usalama. Na hizi hoja nishawahi kusema kwenye chombo kimoja cha habari kabla ya Mzee Karume kufa, majaribio yamefanyika, majaribio zaidi ya majaribio 11 ya kutaka kuipindua serikali, lakini jaribio la mwisho la 72 walifanikiwa kumuua Mzee Karume. Kwa maana mimi nataka kukuambia ndugu mwandishi kwamba Zanzibar ina mamlaka kamili tangu 64, na Zanzibar inafanya lile inalolotaka, na Zanzibar inapata huduma zake kama kawaida kupitia sovereignty yetu moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.